Umejificha ukajua labda mimi sitakuona, ukajua labda wewe hutoonekana, si ndio? Umeamua kuja kujibanza kwa huku. Labda nikwambie kitu kimoja, mimi nina focus, alafu mimi mwenzio nina pua kama za mbwa. Hata uwe wapi, mimi naweza nikakunusa wewe nikakupata. Wewe unaleta mambo ya kishenzi nini wewe? Unaleta mambo ya kishenzi. Mimi pua zangu kama za mbwa, hata ujifiche vipi, mimi nakutafuta na ninakuona. Leta mambo ya kipumbavu hapa. Yaani labda nikwambie kitu kimoja dogo. Wewe ni mdogo sana. Yaani usijikute eti maurefu yako hayo ukajikuta wewe sijui ndo nani, wewe mdogo sana. Afu unijui mimi nimepitia mambo mangapi au hujui mimi naitwa nani. Udadeki. Mimi naitwa 28 namba. Unaijua 28? 28 namba. Nakupiga huku mbili huku nane. Mshenzi wa tabia wewe. Alafu mimi leo sitaki maelezo. Sitaki maelezo. Mimi hapa nimekuja na kuja kumwadabisha mtu afu nimalize mambo. Basi. Pumbavu wewe.
Kwa unatakaje?
Mambo ya kishenzi wewe. Natakaje? Unaniuliza mimi natakaje? Mimi nataka shari. Mimi sitaki kitu kingine chochote. Mimi nataka wewe nikufunze adabu kwa sababu wewe unaletea mimi mambo ya kipumbavu. Huwezi ukaniletea mimi mambo ya kipumbavu. Wewe usichokijua mimi mwenzio, kwanza sitakagi maneno mengi. Mimi ni mtu wa action. Sijui umenielewa? Action tonight ndo mimi nilotoa ile neno. Sitakagi upumbavu upumbavu mimi. Pumbavu wa Edi. Wewe kilichokufanya uje pale, umeona pale omo, unaambiwa kabisa mimi sipo. Wewe unakaa bado unajikuta unakaa kunisikilizia mimi, unanisikilizia pale kiasi kwamba kama unanidai sijui kitu gani, maana yake nini?
Kwa mtu akikusikilizia kosa.
Kwa kila mtu ajue kama wewe mimi unanidai, si ndio?
Yaani mtu chake.
Sawa. Ulivyonipigia simu na nilivyokutumia, si alikuwa mambo yanaisha kuliko kukaa pale unakaa pale kila mtu ajue kama mimi nadai. Si ndio? Kila mtu ajue kama mimi nadai.
Yaani ukikopa ukachelewa lazima utiwe aibu kidogo.
Wewe usiniambie maneno kama hayo. Sasa nakwambiaje hapa sasa? Mimi naenda kumfundisha mtu adabu. Na kupiga na kupiga tena. Sio umenielewa?
Piga nani?
Wewe hapo.
Yaani unipige mimi.
Ndio, kwani wewe unasemaje? Wewe unasemaje?
Ah.
Wewe unasemaje?
Yaani wewe usitafute pa kupigwa ukali ili ulipo.
Wewe unasemaje nakwambia? Wewe usiniletee mimi mambo ya kipumbavu.
Yaani usitafute sehemu, yaani usitafute sehemu.
Nakwambia kabisa usiniletee mimi mambo ya kipumbavu.
Unakuja unatafuta sehemu ya kupigwa ili ulipo uingize hela.
Nakurukia vichwa utuamini, nakurukia vichwa.
Wewe unipige vichwa mimi.
Nakurukia vichwa kama kondoo. Mshenzi wa tabia wewe. Ona wewe mtoto mdogo sana. Yaani hata kama wewe unajikuta damu changa, wewe unijui mimi nilipotokea wewe.
Amua nataka kunitia majaribuni mzee.
Majaribuni gani? Majaribuni gani? Wewe kama hutaki kusikiliza watu, wewe unataka nini sasa? Unataka nini kwenye haya maisha? Labda nikwambie kitu mdogo wangu. Mimi sio wa kuchezea. Anzisha, anzisha. Unasema eti usije ukajaza nzi, usije ukajaza nzi. Wewe unijazie mimi nzi wewe. Unijazie mimi nzi wewe. Hivi unamjua Matumla hapa Alisanda. Sembuse wewe mtoto mdogo wewe, mtoto mdogo kabisa. Unakuwa na kuona wewe. Pumbavu kabisa wewe. Wewe. Wewe.
Kwa unajiamini?
Wewe unasemaje? Mimi nataka uamue wewe unasemaje? Yaani leo kama nanili wewe unasemaje? Kwa sababu yani hapa kama shari shari. Pumbavu kabisa. Yaani leo mimi niamka na kisilani. Mimi sio kama eti nimekuja hapa kuongea sana. Mimi nimeamka na kisilani. Yaani hapa na kupiga combination na kupiga kila kitu.
Yaani wewe ngoja.
Hata mambo ya kipumbavu hapa.
Unachotaka ni nini labda?
Mimi nataka ngumi, unaniambia nataka nini? Mimi nataka ngumi.
Sasa ngumi unavua nguo au unataka kingine?
Mimi udogo, dogo unajikuta unanitukana. Mimi nataka ngumi. Wewe unasemaje? Wewe sema mwenyewe unasemaje? Unasemaje? Oa dogo. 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 Hey, wewe kumbe mimi unijui. Huku kote mashariki nzima hii wananijua mimi ni nani. Wewe ndo unakuja kujikuta wewe kiburi. Labda nikwambie kitu kimoja mwanangu. Wewe kunizoea mimi nimekuruhusu tu nizoee. Sijataka eti unizoee mimi afu nipande kichwani uniletee mimi mambo ya ukambale. Sijui umenielewa vizuri. Afu wewe sio kuja kunitangazia mimi shida. Unanitangazia mimi shida, kila mtu aone kama mimi nina matatizo, kila mtu aone mimi mtu wa kukopa kopa. Sasa mdogo wangu unasemaje? Kwanza sitaki urafiki na wewe, kila kitu mimi nimeua, na ndio maana nikasema huyu mtoto, kwa sababu mimi nafika pale kila mtu ananicheka. Kila mtu akunicheka mimi. Kisa wewe mbwege mmoja unakuja unafanya mimi nacheka. Unafanya mimi nacheka.
Alafu kitu chenyewe nilikuomba kwa bahati mbaya tu.
Hebu tulia basi kwanza.
Wewe kama unataka shari hapa linapigwa shari. Na leo ndo tunaonyeshana leo mwamba.
Oa mzee tulia niongee na simu.
Leta mambo ya kipumbavu hapa. Piga simu kwa watu wako waambie kabisa mimi naumia. Leta mambo ya kipumbavu hapa.
Ah, tulia. Oa Joka.
Yaani kama mtu anakuja kukubeba, akuja kukubeba.
Inakuwaje? Hamna mwanangu. Kuna nini hapo? Kuna kipengele hapo, kuna mazingira ndayamaliza. Sema nayamaliza sasa hivi tu mwanangu. Ah, ile issue ya juzi. Ah, issue ya juzi sema ule pale tu uhai wake mrefu mwanangu. Yaani ule uhai wake mrefu kwa sababu umeona kama mimi hapa siku ile. Siku ile kwenye mbilinge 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 zote zile pale mwanangu. Nikamtia bisu la kolomeo. Yaani nimemtia bisu la kolomeo mwanangu, mimi nikategemea ule pale ndo anavuta moto. Kwa sababu pale nilikuwa nishakata kata mishipa, nimelitia afu nikalizungusha zungusha. Amini mwanangu. Yaani ule pale ilikuwa muda wowote pale chali. Sema sijui tu mwanangu, uhai wake mrefu siku haijapangwa. Sema mimi nikikutana naye tena yule mimi lazima nimkate utumbo. Sababu nikimkata utumbo ile pale ndo ile kila kitu nitakuwa nishamaliza. Yeah. Watoto wadogo wanatusumbuaje sie mtaani? Sema nini? Wewe sikilizia, baadaye tunakuja maskani. Hapo kama kawa. Basi baridi mwanangu. Mimi hapa tutakutana maskani. Kuna kipengele tunamalizia hapa, si unajua tena. Mimi Israeli kama kawaida. Kama kawaida michongo ile ile. Basi fresh mwanangu, mimi namaliza kipengele hapa. Kuna mtu tu uhai wake mfupi hapa anataka kufa. Ngoja mimi niishi naye. Baridi mwanangu. Fresh mwanangu, tupigane chap chap hapa nini leo ninge magetoni.
Ha?
Tupigane chap chap ninge magetoni.
Upigane nani?
Yaani wewe si unataka kupigana?
Nani? Mimi?
Yaani wewe unataka kupigana. Kwa hiyo ulikuwa unasema kwamba mimi nini?
Umesikia nani Rasta?
Ah, yaani wewe hapo kwa mfano.
Mimi na ugomvi wapi na wapi Mike?
Oa.
Ai, acha ngoja.
Oa.
Mi unanipiga mimi nitapigana na mtu.
Oa. Oa. Oa.
Mimi kweli eti una
Ah, yaani wewe ulikuwa unanitambia hapo. Umekuja umeongea mbovu kibao kinoma, afu dakika za mwisho ile unanichukulia poa.
mimi Mungu anaona huyu. Mimi niwahi kupigana na mtu mimi? Mungu huyu hapa anaona. Sijawahi hata siku moja kusema nataka kupigana na mtu.
Ah, wewe si unasema mimi unaniona nakuwa kwa unaniweza unataka kunipiga. Wewe si umevua shati hapa umesimamisha vichuchu hapa dakika za mwisho mpaka nataka kukutamani mzee.
Mimi jamani.
Mimi naongea na nani kwani hapa?
Hapo utakuwa unanionea tu ndugu yangu huyu.
Oya sikia. Unadaiwa, unatakiwa ulipe madeni kwa wakati, alafu kuongea ongea mbovu, kujikuta ndo blaza, unaweza ukawa blaza na ukakalishwa vile vile.
Mimi najua.
Sawa? Siku hizi kuna namba hii.
Najua
Oya, nyie namba zenu ushapita kitambo namba A. Umeona? Nyie namba A mnaweza mkawa wake zetu poa. Wewe mimi naishi na wewe afu safi tu.
Kwenye wanamke hapo.
Oya, mimi naishi naweza nikaishi na wewe afu safi. Au unabisha?
Yaani hapo kwenye wana.
Unabisha nitakuchumu, oya nitakuchumu.
Basi basi basi.
Oya nitakubusu.
Nchi hairuhusu, nchi hairuhusu, nchi hairuhusu.
Nitakubusu. Usiniletee mambo hayo babu.
Nchi hairuhusu.
Oya, nenda kapike.
Hairuhusu kabisa hayo mambo.
Oya, fanya kapike.
Mimi sio kama nilikuwa nataka shari la aina yoyote. Nilichosema kwamba niongee na ndugu yangu, tuyajenge.
Unataka nini sasa babu?
Kama nilishamlipa sawa. Je, kuna mishe yoyote labda kuna nini, tujue tunafanyaje. Mimi tena nianze kugombana gombana.
Hebu kaa hivi kwanza nikuangalie.
Ndugu yangu tena unaanza kunikagua mimi kama hiyo.
Hamna, mgongo wako tu umekaa vizuri.
Pididi kafungwa ujue.
Oya, Pididi kafungwa mimi wapi? Yule Pididi sasa yule. Yule Pididi kajifunza kutoka kwangu.
Wewe.
Yule sasa alikuwa na mafuta 1000, mimi nina mapipa 1000.
Pipa.
Kwa hiyo nakuweka muda unaogelea na poa, naishi na wewe.
Tusifikie huko. Tusifikie huko kabisa.
Sasa siku nyingine ukiwa unataka kuja kuongea ongea mbovu hapa, hakikisha unajiweza.
Siku nyingine.
Alafu sasa kingine tena ninachokiongezea hapa, deni langu bado lipo.
Sisi nilikutumia
Oya, yani umenilipa.